وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِن قَبْلُ وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ.
Na hakika tulikwisha mpa Ibrahim uongofu wake zamani na tulikuwa tunamjua.
إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ مَا هَذِهِ التَّمَاثِيلُ الَّتِي أَنْتُمْ لَهَا عَاكِفُونَ.
Alipomwambia baba yake na watu wake, ni nini haya masanamu mnayoyashughulikia kuyaabudu?
قَالُوا وَجَدْنَا آبَاءَنَا لَهَا عَابِدِينَ.
Wakasema, tumewakuta baba zetu wakiabudu.
قَالَ لَقَدْ كُنتُمْ أَنتُمْ وَآبَاؤُكُمْ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ.
Akasema, bila shaka nyinyi na baba zenu mmekuwa katika upotofu ulio dhahiri.
قَالُوا أَجِئْتَنَا بِالْحَقِّ أَمْ أَنْتَ مِنَ اللَّاعِبِينَ؟
Wakasema, je, umetujia kwa maneno ya kweli au wewe ni katika wachezao tu?
قَالَ بَل رَّبُّكُمْ رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الَّذِي فَطَرَهُنَّ وَأَنَ عَلَى ذَٰلِكُم مِّنَ الشَّاهِدِينَ.
Akasema, bali Mola wenu mlezi ni Mola mlezi wa mbingu na ardhi, ambaye ndiye aliyeziumba, na mimi ni katika wenye kuyashuhudia hayo.
وَتَاللَّهِ لَأَكِيدَنَّ أَصْنَامَكُم بَعْدَ أَن تُوَلُّوا مُدْبِرِينَ.
Na wallahi, nitayafanyia vitimbi masanamu yenu haya baada ya mkisha geuka kwenda zenu.
فَجَعَلَهُمْ جُذَاذًا إِلَّا كَبِيرًا لَّهُمْ لَعَلَّهُمْ إِلَيْهِ يَرْجِعُونَ.
Basi akayavunja vipande vipande ila kubwa lao, ili wao walirudie.
قَالُوا مَن فَعَلَ هَٰذَا بِآلِهَتِنَا إِنَّهُ لَمِنَ الظَّالِمِينَ.
Wakasema, nani aliifanyia haya miungu yetu? Hakika huyu ni katika waliodhulumu.
قَالُوا سَمِعْنَا فَتًى يَذْكُرُهُمْ يُقَالُ لَهُ إِبْرَاهِيمُ.
Wakasema, tumemsikia kijana mmoja akiwataja, anaitwa Ibrahim.
قَالُوا فَأْتُوا بِهِ عَلَىٰ أَعْيُنِ النَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَشْهَدُونَ.
Wakasema, mleteni mbele ya macho ya watu wapate kumshuhudia.
قَالُوا أَأَنتَ فَعَلْتَ هَٰذَا بِآلِهَتِنَا يَا إِبْرَاهِيمُ؟
Wakasema, je, wewe umeifanyia haya miungu yetu ewe Ibrahim?
قَالَ بَلْ فَعَلَهُ كَبِيرُهُمْ هَٰذَا فَاسْأَلُوهُمْ إِن كَانُوا يَنطِقُونَ.
Akasema, bali amefanya hayo huyu mkubwa wao. Basi waulizeni ikiwa wanaweza kutamka.
فَرَجَعُوا إِلَىٰ أَنفُسِهِمْ فَقَالُوا إِنَّكُمْ أَنتُمُ الظَّالِمُونَ.
Basi wakajirudi nafsi zao. Wakasema, hakika nyinyi mlikuwa madhalim.
ثُمَّ نُكِسُوا عَلَىٰ رُءُوسِهِمْ لَقَدْ عَلِمْتَ مَا هَٰؤُلَاءِ يَنطِقُونَ.
Kisha wakarejea kwenye ule ule upotovu wao wakasema, wewe unajua kwamba hawa hawasemi.
قَالَ أَفَتَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنفَعُكُمْ شَيْئًا وَلَا يَضُرُّكُمْ.
Akasema, basi nyinyi mnawaabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu wasiokufaini kitu wala kukudhuruni.
أُفٍّ لَّكُمْ وَلِمَا تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ.
Aibu yenu nyinyi na hivyo mnavyoviabudu badala ya Mwenyezi Mungu. Basi nyinyi hamtii akilini?
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Wakasema, mchomeni moto na muinusuru miungu yenu ikiwa nyinyi ni watendao jambo.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Sisi tukasema, ewe moto, kuwa baridi na salama kwa Ibrahim.
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Wao walimkusudia maovu, lakini sisi tukawafanya wao ndio waliohasiri.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Na tukamwokoa yeye na Luti, tukawapeleka kwenye nchi tuliyoibariki kwa ajili ya walimwengu wote.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين.
Naye tukampa Ishaq na Yaakub kuwa ni ziada, na wote tukawajalia wawe watu wema.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
Na tukawafanya maimamu wakiongoa watu kwa amri yetu. Na tukawafunulia watende kheri na washike sala na watoe zaka, na walikuwa wanatuabudu sisi tu.
ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
Na Luti tukampa hukumu na elimu na tukamwokoa na ule mji uliokuwa ukifanya maovu. Hakika hao walikuwa watu wabaya wachafu.
وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين.
Na tukamuingiza katika rehema yetu. Hakika yeye ni miongoni mwa watenda mema.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Na hakika sisi tulikwisha mpa Ibrahimu uongofu na fikra ya kutafuta haki kwa usafi wa nia kabla ya Musa na Harun. Na sisi ni wenye kujua vyema hali yake na fadhila zake zilizomfanya astahiki kuchukua utume. Ewe nabii, kumbuka pale Ibrahimu alipomwambia baba yake na watu wake kuwaonya juu ya masanamu waliokuwa wakishughulikia kuiabudu. Ni nini haya masanamu ambayo nyinyi mmeshika kuiabudu? Wakasema, tumewakuta baba zetu wakiyatukuza na wameshika kuiabudu, nasi tukawafuata. Yeye akasema, nyinyi na baba zenu kabla yenu ni wazi kuwa nyote mko mbali na haki. Wakasema, je, umetujia kwa haya uyasemayo na hakika ya kweli unayoiamini, au kwa maneno haya wewe ni katika wanaofanya pumbao na mchezo tu bila kuwa na maana yoyote? Akasema, hapana maskhara katika niyasemayo, bali Mola wenu mlezi anayestahiki peke yake kutukuzwa na kuogopwa na kuabudiwa, ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi na akazileta bila kuwapo mfano wake wa kuigiza. Basi ni haki yake yeye tu peke yake kuabudiwa. Na mimi kwa haya niyasemayo ni katika wenye hakika ambao hunena wanayashuhudia na wanayajua. Na akasema moyoni mwake, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, Nitafanyia vitimbi haya masanamu yenu niyavunje pale mtapoondoka ili mpate kuona upotovu wenu. Baada ya kushaondoka wale watu, Ibrahimu aliendea masanamu, akayavunja vipande vipande, isipokuwa sanamu kubwa. Hilo waliliacha ili wapate kulirejea, waliulize liisibu miungu yao. Nalo halikujibu kitu. Kwa hivyo upotovu wa ibada yao ukabainika. Baada ya kushaona yaliyowapata miungu yao wakasema, nani aliyeitenda haya miungu yetu? Hakika mtu huyu hapana shaka ni katika waliojidhulumu wenyewe kwa adhabu itayompata. Wakasema baadhi yao, tumemsikia kijana mmoja akitaja kwa kuisubu, naye anaitwa Ibrahimu. Wakasema wakubwa wao, nendeni mkamlete, ahukumiwe mbele ya macho ya watu na washuhudie aliyoyatenda. Baada ya kuishamhudhurisha wakasema, ni wewe uliyeitenda haya miungu yetu wewe Ibrahimu? Kuwanabihisha upotovu wao alisema kwa kejeli, hili kubwa lao ndio lililotenda hayo, iulizeni hiyo miungu aliyoyatenda huyu, kama kweli inaweza kujibu suala yenu. Wakazirejea nafsi zao wakifikiria ile ibada yao kuabudu vitu visivyomnufaisha yoyote, wala haviwezi kujitetea wenyewe. Wakayaona makosa yao. Baadhi yao wakasema, Ibrahimu si katika waliodhulumu, bali nyinyi ndiyo madhalimu kwa kuabudu vitu visiyostahiki kuabudiwa. Kisha wakarejea tena, wakaacha uongofu, wakarudi upotovu. Wakamwambia Ibrahimu, hakika wewe umekwisha jua kuwa haya masanamu tunayoabudu hayasemi kitu. Basi vipi unatutaka tuyaulize? Ibrahimu akasema, ikiwa hali yao haya masanamu ni hii, hayawezi kitu, na nyinyi ndiyo mahusiano yenu nao ni hivi. Basi nyinyi mmekuwa mnaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu, na badala yake mnaabudu vitu visivyokupeni faida hata chembe mkiviabudu, wala havikudhuruni kwa lolote mkiviachilia mbali. Aibu yenu, nyinyi na miungu yenu mmelanika. Mnaacha fikra zenu zipotee na mnapuuza kuzingatia. Bila shaka haya masanamu hayafai kuabudiwa. Wakaambiana wenyewe kwa wenyewe, mchomeni moto mpate kuinusuru miungu yenu kwa mateso haya, ikiwa nyinyi mnataka kufanya kitu cha kuinusuru miungu yenu. Sisi tukaufanya moto ule uwe baridi na salama, hauna madhara yoyote kwa Ibrahimu. Wao walitaka kumwangamiza, lakini sisi tukamwokoa na tukawafanya wao ndio watu waliohasiri mno. Na tukamwokoa yeye na Luti na njama zilizopangwa, wakaelekea kwenye nchi tuliyoijalia kheri nyingi kwa watu wote, na tukawapeleka huko manabii wengi. Na tukampa Ibrahimu mtoto Ishaka, na kutokana na Ishaka tukampa Yakubu zaidi kuliko aliyotaka. Na wote wawili Ishaka na Yakubu tuliwajalia kuwa ni watu wema. Na tukawafanya ni manabii wakiwaendea watu, wakiwaongoa kwenye kheri kwa mujibu wa tulivyoamrisha, na tukawaonyesha vitendo vyema na kudumisha sala kama inavyofaa na kutoa zaka. Na wakawa wanatunyenyekea na kutusafia ibada sisi tu. Luti tukampa kauli ya kukata na madhubuti katika hukumu na elimu yenye manufaa. Na tukamwokoa kutokana na mji ambao watu wake wanafanya kitendo cha namna peke yake katika uovu. Hakika hao walikuwa watu walioshikilia kufanya maovu, waliotoka kwenye utiifu wa Mwenyezi Mungu na tabia iliyozoewa. Tukampeleka njia ya watu wa rehema yetu. Hakika huyo alikuwa miongoni mwa watu wema aliowakusanya Mwenyezi Mungu katika rehema yake na akawakunjulia msaada wake.